Akamaliza mfungo wake, akitoka kwenye mfungo wake anaingia kwenye dhambi. Yaani anajikuta shetani alikuwa pale nje tu anamsubiria, kwa sababu anaijua nafasi ya nyumba yake, anaijua nafasi ya nyumba ya mtu huyu haijaandaliwa kwa ajili ya huyu anayetakiwa, anayekaribishwa. Kwa hiyo mimi nafasi hii bado ni ya kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kwamba kama wakati ule maisha ambaye aliishi Adamu na Hawa yalikuwa hayana kizuizi kiwacho chochote. Kwa maana hiyo, hapo ndipo mahali ambapo kanisa linatakiwa kuelekea na kuingia, ili Kristo Yesu, manake tuko katika maandalizi ya Kristo kuja kuchukua kanisa lake. Kwa hiyo ili Kristo Yesu anapotaka kuingia ndani ama anapofanya maamuzi sasa, baada ya kuona nafasi imekuwa nzuri, akaingia ndani na kuanza kufanya vitu vyake, aipate nafasi ya kufanya. Wakati akisema kwamba hii jamani, hii mbona hii imebeba sura ya kuzeeka zeeka jamani, hebu toeni hii, mtoe, pelekeni huko nje. Using'ang'anie ukasema kwamba mimi nimezoea hii, mimi nimezoea hii, kwa nini hii, kwa nini hii? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa nini nyingi tunazo? Iwa inatakiwa iwe hivi. Huyo ni wewe, sio yeye. Ni hali yako wewe iliyokufanya wewe uwe huyu. Sasa yeye anapokuja anakuja na ya kwake mapya. Sio mapya kwa sababu ni mapya, kwa sababu yalikuweko kwa ajili yangu na wewe, lakini yalizuilika kufanya kazi kutokana na hali ambayo niliyokuwa nayo. Sasa yeye anataka kurejesha ile hali ambayo itaweza kucontain. Ikisema hali, labda niiweke kwa maana hii. Adamu alipewa mamlaka ya kuita kila kitu majina. Ile ni uweza na mamlaka ya hali ya juu sana. Akapewa kuonyesha kwamba nimekumilikisha. Sasa ile mamlaka aliyokuwa nayo aliita wanyama majina yao, akaita, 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 na ikawa hivyo, na ikawa hivyo mpaka leo imekuwa hivyo. Sasa yeye Adamu, ile mamlaka ambayo alikuwa nayo akiitendea kazi wakati huu, alafu akaja akaipoteza. Alipoipoteza hakuweza tena. Hata kile ambacho yeye alikuwa juu yake ndio anakitolea maamuzi, kikaanza kumtolea yeye maamuzi. Na kanisa ndio liko hapa. Kanisa linatolewa maamuzi na ile hali nilionayo ndani, lakini sio Kristo. Kwamba kwa sababu mimi najisikia hivi, kwa hiyo ndio nataka iwe hivi. Sasa kwani huyo ndio Kristo jamani? Hiyo sio yeye. Hiyo ni hali yangu mimi. Sasa mimi najisikia hivi. Mimi najisikia nataka kwenda mahali fulani. Nimejisikia sitaki tena hapa. Nimejisikia hivi na hivi. Kwani ndio Kristo? Sio yeye. Kwa hiyo sasa inafika mahali kwamba kile ambacho mimi nimepewa kutiisha, yani nafsi yangu, mwili, kila kitu changu kikae chini ya mamlaka na uongozi wa Roho Mtakatifu. Alafu kwa sababu ya kushindwa kwangu kukaa hivi, kutokana na hali ambayo ndio hiyo niko nayo, hali yangu ndio inaanza kuiendesha mimi. Ndio mchongoma ilianza kumwotea nani? Adamu. Ardhi ikaanza kumwamulia Adamu, nitatoa chakula mwaka huu sitoi. Kwani utanifanya nini? Alikosa mamlaka, alipoteza mamlaka. Lakini sasa tunapojifunza hili, tunajifunza kwamba naingizwa kwenye usulubisho wangu mahali ambapo kila kizuizi ambacho kilizuia mamlaka ya kiungu isitende kazi ndani yangu, mamlaka ya kiungu ambayo iliachiliwa kwangu kupitia wokovu, kwa sababu ile mamlaka ya kiungu imekaa ndani ya wokovu. Nikisema wokovu sio dini, wokovu si dhehebu, wokovu ni mamlaka ya kiungu iliyowekwa ndani ya wokovu, ili mimi nikipokea wokovu nipokee ile mamlaka, mamlaka ya kutiisha, mamlaka nikisema iwe na ikawa, mamlaka ya kutamka na ikawa, mamlaka ambayo ndio ile ambayo Adamu alikuwa nayo kabla ya anguko. Lakini lazima nifikishwe katika maandalio ya usulubisho wangu. Usulubisho wangu kwa upande wa Adamu ni mahali ambapo aliambiwa usile hii.
Ile ilikuwa ni kipimo cha usulubisho wake, kutii. Na mimi nina vipimo vya usulubisho wangu katika kipindi changu hicho cha wanafunzi, kwa sababu kama nilikuwa nimezoea kwa jinsi ninavyotaka mimi, alafu sasa naambiwa nataka iwe hivi, iwe hivi, iwe hivi, iwe hivi, iwe hivi, iwe hivi, na huku ndani kwangu bado hali yangu iko hai, hata kama nitainuka nikafanya hicho nilichoambiwa, haitanichukua round. Nitaanza, si ndio unashangaa mtu ameanza fiu, asharudi yule, sie tena huyu ambaye amenini, kwa sababu ile hali inamfuta nyuma, hawezi kufikia ile hatua. Kwa hiyo swala la tulilosema Jumapili iliyopita la kujikana mwenyewe, kuvua lile koti kwanza, la kutaka kwangu, nikilivua lile koti ambalo sasa ndo lilikuwa linabeba msingi mzima wa kile ambacho shetani ameweka ndani yangu kiweze kuwa na uhai katika utendaji wangu. Kwamba nikilivua lile koti nimejikana mwenyewe, kwa hiyo I don't exist anymore. Kwa hiyo Bwana akisema nakutaka Helena ufanye hivi, nafsi yangu ndani inakuwa imebeba utayari. Sio kuitikia tu kwa sababu Mungu amesema, nafsi yangu inakuwa imebeba utayari. Alafu sio utayari tu, utayari uliobebwa na kutaka. Na sio kutaka tu, bali kutaka kuliko bebwa na furaha na amani juu ya hilo. Na mtu anaelewa anasema nini? Lakini leo tunakuta tuko ndani ya wokovu, kila neno linalokuja kutoka kwa Bwana limekuwa kama msumari wa kunidunga na kunikosesha raha. Kwa nini? Sababu kuna hali inayonitafuna polepole ndani yangu nisiyoijua, ambayo hiyo hali imenitengenezea comfortability ya mimi kuyaona mazingira hayo ndiyo sawa, ndiyo sahihi, ndiyo mazuri, ila hiki kinachozaliwa hiki wanachosema hiki, ha? Mbona wanao sheria zimezidi sana, mbona sijui nini, mbona sijui nini. Sio hao, ni yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anapofanya kitu kipya ndani yangu, ndani yangu kuwe kumeshatengenezewa kupitia uanafunzi. Nimetengenezewa kwa sababu nimekubali kufundishwa. Kwa hiyo nimetengenezewa mazingira ya kuendana na system hiyo. Kwa hiyo haitakuwa taabu kwangu. Leo mtu akiambiwa sijui mwanamke funika kichwa, ni taabu, kesi inafanyika. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Sasa taabu iko, mbona ukishona kitenge chako unasema niachie na kitambaa cha kichwa? Mbona haiwi taabu kuvaa kitambaa kichwani kama fashion? Natoa mfano, sifundishi mambo ya mapambo wala mavazi hapa. Mimi natoa mfano tu katika hii. Mimi nimeshona kitenge changu, naambia mwenye fundi, naambia naomba niachie na kitambaa cha kichwa. Kwa sababu nini? Desturi ya kitenge ina kitambaa chake, si ndio? Mbona mimi sipokee hiyo desturi ya kitenge? Nikasema na hao nao wamezidi walioleta mishono hii ya vitenge, walioleta vitenge. Kwani lazima kuvaa kitenge na kitambaa cha kichwa? Hata kama sitavaa, lakini nataka kuwepo na kitambaa chake. Nani alitengeneza hiyo desturi? Alafu tunaitii tena tunaifurahia. Nasema hata kama sitajifunga kichwani, nitaitundika hapa. Yaani ili mradi nimeportray image, nimetengeneza mazingira ya kuonyesha muonekano wa yule aliyeanzisha hicho. Na simtoi makosa, lakini sasa Mungu aliyeanzisha utakatifu twamtoa makosa. Ndio tunazungumza kuna hali iko ndani ya mtu ambayo imekaa, kazi yake inapinga. Imekaa pale ndani, kazi yake inapinga. Imekaa hapo ndani, kazi yake inapingana na Mungu. Imekaa hapo ndani, kazi yake inapingana na kila neno jema. Kila neno jema litokalo kwa Mungu, hiyo itaoppose, itapingana naye. Lakini sikutaona ndani yangu ya kwamba sasa nasikia amani, tena nasikia kufurahia, tena najiona nina amani katika hili, ndio utajua umevuka katika hatua ya usulubisho wako, umeingia katika hatua nyingine. Mimi nakumbuka wakati Bwana alipoanza kusema na mimi kuhusiana na, alisema na mimi kwanza miaka hiyo sio ni ya 90 mwanzoni, sio ni huko mwanzoni mwanzoni.
Nilibisha nikawa mkali, nilishashuhudia sana haya. Kali nikawa mkali hata kwa mchungaji walikuwa wanasema na mimi, nilikaa pale naonekana kama shetani, nasema wanajifanya watu. Nikasema na nimeokoka. Na nasimama madhabahuni. Lakini nikasema kumbe ni hali ilikuwa inapingana na kila jema la Mungu. Lakini siku sasa Bwana akaachana na mimi akaniacha. Kapita miaka karibu 10 na tena sio 10 na karibu 20. Ndio akanitokezea kwa sura mpya juu ya lile lile, kuonyesha kwamba ilikuwa ni mimi na halifi, kwa sababu ndio mimi nimebeba uhai ndani yake. Akanijia akiwa mwenyewe. Mbona huko nilikokuwa nilitamani kupanda ndege saa hiyo, kwa sababu nilikuwa siko nyumbani kwako. Mbona nilikokuwa nilitamani kupanda ndege saa hiyo hiyo nikimbie nirudi nyumbani nije nikatoe hiyo miungu, lakini nikawa siwezi sasa kuondoka. Unaona mahali alinikonea? Kumbe alinikona ili niwe na nafasi ya kusulubishwa. Niliugua, niliugua, niliugua. Sitasahau hicho kipindi, kilikuwa ni cha miezi kadhaa. Ilikuwa ni miezi kama miwili. Lakini ilikuwa kwangu ni kama vile nimeshatupwa jehanamu already. Nataka kurudi Tanzania na siwezi, nimewekwa lockdown. Yaani Mungu akatengeneza mazingira ambayo hata kama nataka siwezi kuondoka mpaka kipindi chake cha uanafunzi kiishe. Ili nikitoka pale nisirudi kwake na maswali. Nikitoka kwake nisiende nikasema kama nyanya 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 ambaye nilikuwa nikisema mwanzo. Na nilipotoka kwake nilitoka kama kuku aliyenyeshewa na mvua. Hakuna mtu alisema na mimi, ila mwenyewe ndo nilipanda kabatini nikaanza kutoa. Nilianza kutoa ile miungu. Nikatoa mawigi, nikatoa kila kitu. Wigi ambazo nilinunua hata kuvaa nilikuwa sijavaa, na nikaanza kuzitoa. Makorokoro yote, mifuko ile Ghana must go, mnaita shangazi, sio alikuja shangazi alifanyaje? Mikubwa kadhaa nikabeba, nikaenda nikachoma moto. Hakuna mtu ambaye alisimama na mimi akasema na mimi. Lakini mwanzoni alipewa mtu kazi kusema na mimi. Lakini kwa sababu ya hali niliyokuwa nayo, nilichallenge kama unavyoweza kuchallenge leo, mchungaji akisimama madhabahuni akihubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nataka kusema kwamba kipindi cha uanafunzi kimebeba jinsi yake na kimebeba muda wake kulingana na kiwango gani ambacho mtu amezama ndani ama amezamishwa ndani na adui katika ile hali ambayo alionayo. So hayo ni maisha ambayo mimi natakiwa ni yaishi, maisha ya rohoni, kwamba tunataka kuingia katika maisha ya rohoni. Hapa ndipo mimi ninapopakazania na ndiko mahali ambapo watu wengi hawanielewi. Watu hawanielewi, na hata nyinyi nilionao najua kuna wengine bado hawanielewi na hawajanielewa, lakini mtanielewa tu, kuna siku mtanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Naamini na mimi namsihi Mungu asije kunielewa mtu wakati ashaondoka duniani akiwa bado hajaelewa akapotea, bali kila mmoja aelewe akiwa bado yuko duniani, hata kama itakuwa miaka kadhaa imepita, hata kama atakuwa alikasirika sana akasema siendi hapo, mimi naenda zangu huko huko, aende akaelewe huko huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Aelewe na akumbuke, aseme jamani yule mama, jamani yule mama, mimi nilimdharau, mimi nilisema amezidi, mimi nilisema hivi, na ukatoa ushuhuda huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Iwe ni ushuhuda wako kama ushuhuda wangu unaotoa leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba hayo ndiyo maisha ya rohoni ambaye Bwana anayataka kanisa ya tuishi, maisha yasiyozuilika, yasiyozuiliwa na adui kwetu sisi juu yake Mungu katika lolote, si katika maombi yangu kupeleka, na si katika majibu yangu kuja, na si katika uwazi wa ushirika kati yangu mimi na yeye, katika kuwa karibu na yeye, kwamba yawe ni maisha ambayo kama kizuizi kitatokea, maana shetani haachi kuzuia. Danieli si alizuiliwa maombi yake, majibu yake, lakini kama ilivyo desturi ya Mungu, Mungu alishughulikia mwenyewe kule. Kwani Danieli alijua kama amezuiliwa? Danieli hakujua, lakini si Mungu alishughulika huko, na malaika akatuma ndo akaja akampa habari, wewe uko hapa siku 21 unaomba, mbona majibu yako yaliachiliwa siku nyingi sana eh? Wacheni huu ujinga ambao tunadanganywa nao sasa hivi ya kwamba eti kuwa karibu na Mungu na ili ujue kwamba Mungu yuko na wewe, eti Mungu akuonyeshe nani. Hata Elia alifichwaga vitu. Mungu anaficha vitu pia kwa watumishi wake. Kwa sio lazima kila kitu akuonyeshe. Huo ni ujinga ambao ni upagani tena, na ndio nafasi ambayo shetani anaitumia kusema na watu kutokana na hali walizonazo, alafu yeye anawapa watu taarifa, alafu mtu anasema ni Mungu amesema.
Ziko mbinu nyingi sana ambazo shetani anazozitumia, lakini Mungu alishughulika wakati amewadhibiti wale wa kule angani, yule malaika akashuka, ndio anamwambia, na akaacha wakiwa bado wanadhibitiwa na Mikaeli, akamwambia apeleke hizo taarifa kule, ndio analetewa majibu yake, anaambia wewe umekaa hapo unaomba unaomba siku 21, majibu yake yalishaachiliwa siku nyingi sana. Kwa hiyo haya, endelea na maisha yako. Akaondoka akarudi akiwa ameachilia majibu yake pale, akaenda. Yalikuwa yamezuiliwa, lakini yalimgharimu Mungu mwenyewe, akayaachilia, akatuma jeshi lake kutoka kule. Yaani nataka kufundisha nini hapa? Nataka kufundisha kwamba hakutakuwa na kizuizi cha Mungu kufanya chochote kwa ajili yako hata bila taarifa yako. Kwamba sio lazima wewe ujue. Acheni ujinga ambao tunadanganywa nao. Na ndio nilimwambia hata kwa Mungu nikasema mimi sitaki kujua kwa sababu nishaumia sana kwa sababu ya kujua. Na sasa sitaki tena. Hata kama mtu anataka kunifanya nini na afanye. Mimi sitaki tena kujua na sitaki kusikia. Nifungie huo mlango. Ila uwe mtetezi wangu, unipiganie wewe na unithibitishe wewe. Kwa hiyo hata mtu atakuja anajifanya yeye kama ana Mungu kweli, mbona haoni hiki? Kama ana Mungu kweli, mbona haoni hiki? Akiwa kwenye kona fulani, wakati anafikiria ndio ameshinda, anashangaa kaba ameshakamatwa. Mimi sijui. Saa ingine nakuja kujua baadaye, ninasema hivi ndivyo ilikuwa hivi. Lakini moyo wangu umetunzwa, moyo wangu umehifadhiwa. Watu mnafundishwa kuishi na roho juu juu, roho juu juu, ili mapepo yapate milango zaidi ya kuingia, kwa sababu ukikaa kila saa unawaza nilimwona Sia kwenye ndoto, nilimwona Sia kwenye ndoto. Sasa ndo anataka kunitembelea waziwazi, ndio amekuja kwamba anajifanya sasa ndo anakuja kuniona. Hiyo ni roho juu juu. Mwache aje, mwache aje, mwache aje. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hayo ndiyo maisha ambayo tunazungumza ya kuingizwa, maisha ya kuishi rohoni ambayo hayabebi kizuizi. Sio maisha haya rohoni ambayo tunaosema ya kwamba naona rohoni kwa sababu namuona shetani rohoni, naona katika ulimwengu wa roho. Maisha ya rohoni ni yale ambaye ukuta umebomolewa wa maisha yangu ya wokovu kati yangu mimi na Kristo Yesu. Ukuta uliokuwepo umebomolewa na hakuna kizuizi kiwacho chochote ambacho kinanizuilia mimi kuweza kumsogelea baba yangu na kumzuilia baba yangu asinifikie. Wakati wowote akinihitaji, anaiona availability yangu. Hata kama niko sokoni natembea na kununua vitu, nazungumza na mtu, anaweza kaingilia kati mazungumzo na akasema na mimi. Huo ndio ukuta ambao tunazungumzia kubomolewa. Sio kwanza nikaanza okay, sijasema tusifanye haya mazingira, ni wakati wangu wa maombi ni sawa, lakini nisijenge hiyo desturi kwamba sasa ngoja nikaanza kutengeneza mazingira yangu, ngoja nianze kufeka feka kichaka. Ina maana kuna vitu. Kuna vitu. Ngoja nicheke vitu fyaka, niteke feke, nitengeneze mazingira mazuri, ndio nitengeneze ili Mungu aje. Mungu anaweza akaja mahali kokote. Bwana Yesu asifiwe sana. Alitokea kichakani wakati Musa anachunga mifugo ya mkwe wake. Si alitokea kichakani. Kwani alimtaka Musa aende akalale usingizini ndio amuoteshe ndoto? Akiwa busy na shughuli zake, kishakimbia huko, kishaua, kishakuja huko, ameanza maisha mengine. Ya ajui, anafikiri kwamba afadhali nishakimbia huko, mimi nimekuja kwa Waebrania wenzangu, nimeanza maisha mapya huku, mimi nimeoa, sitaki tena taabu. Anashangaa anga kichakani, Yesu huyo, Bwana huyo kamtokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Hachagui wala haulizi ni wapi. Uko jikoni, uko kitandani umelala, uko chooni, una release, uko kote uliko, anasema, anatokea, anasema, kwa sababu hakuna kizuizi katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hayo ndiyo maisha ya wokovu. Lakini dhambi ndiyo kizuizi cha mtu aliyeokoka ashindwe kuingia kwenye maisha ya rohoni. Dhambi ndiyo kizuizi ambayo tunasema kwamba hiyo hali, mtu atasema kwamba nilikuwa hivi nikaachia, lakini kuna hali ndio tunayoizungumzia sasa. Hiyo imebeba dhambi ndani yake kwa sababu imeubeba ufalme wa shetani kiasi cha kuzuilia.
Kwa maana kama imeweza kusimama kuwa kizuizi, ina maana nimebeba ufalme wa shetani. Nimebeba ufalme wa shetani. Kwa hiyo dhambi ni kizuizi cha mtu aliyeokoka ashindwe kuingia kwenye maisha ya rohoni, hata kuwepo na ule uwazi kati yangu mimi na Mungu. Ni kweli nilipookoka mpaka sasa kuna vitu vingi vimeondoka ndani yangu, lakini bado sijaweza kuvuka na nikafika mahali ambapo napotakiwa kuwa, ambapo ndio hizo hatua tunasema tunakwenda nazo mpaka hiyo hali iweze kufutika na nifike mahali niweze kuona uhalisia wa Mungu, uhalisia wa Kristo Yesu na Roho Mtakatifu katika maisha yangu. Maisha ya rohoni hayaumbiki kwa mtu kwa kuomba, ambaye nimeisema hiyo. Hayaumbiki kwa mtu kwa kuomba tu, ama hayaumbiki ndani ya mtu kwa kuomba tu. Maisha ya rohoni hayaumbiki ndani ya mtu kwa kuomba tu. Maisha ya rohoni huumbika kwa mtu afanyapo maamuzi ya kuyataka maisha hayo. Maisha hayo ya rohoni huumbika kwa mtu pale mtu amefanya maamuzi ya kuyataka maisha hayo. Maamuzi ya kuyataka maisha hayo. Maamuzi ya kuyataka maisha hayo, sasa ndio pale tunasema inanitegemea mimi. Huwezi kukaa kwenye wokovu alafu unakuwa kama vile haikuhusu, kwamba wokovu haukuhusu. Kwa hiyo wewe umekaa tu unasubiri Yesu afanye, unasubiri Roho Mtakatifu afanye, unasubiri sini. Yako yale ambayo yananitaka mimi, yananitaka mimi. Na hili ni mojawapo, kwa sababu ruhusa inatoka kwangu, na ruhusa haiwezi kutoka kama nilivyosema mwanzo, isipokuwa nimefanya maamuzi ya kutaka. Kwa hiyo nikifanya kwamba maamuzi ya kutaka yanatokana na kuchoshwa, kulemewa, kufikia hatua ya kutokutaka tena. Yaani mimi lazima nifike hatua hiyo ya kuchoshwa, kwamba unafika mahali unaona kwamba nimechoka na hali hii, nimechoshwa na maisha haya, nimechoshwa na hii hali, mbona mimi sitaki tena, sitaki tena hivi. Bwana, naomba hebu nitengeneze niweze kuwa chombo kinachofaa mbele yako, chombo cha heshima mbele yako, nisomeke vyema kwako, nisomeke vyema kwa watu. Sasa ile hali ndiyo kutaka kwako, ndiyo imebeba maamuzi ndani yako. Sio wakati umekaa kama vile huna taarifa ya nini kinachoendelea, alafu unasikia tu kama sasa tunafundisha tunahubiri, lakini ndani yako wewe umerelax na hiyo hali. Alafu tukifika mahali tunasema nani ambaye yuko tayari, nani ambaye sijui ana nini, anasikiaje, haya aombe, unaomba. Haitoki kwa namna hiyo. Hichi tunachosema habari yake hakitoki. Pepo anaweza akatoka kwa jinsi hii, lakini hili halitoki kwa sababu ni sugu ndani ya mtu. Ndio maana sugu haitoki kwa kuoga tu. Ndio maana unakuta mwingine anachukua jiwe, tunasugua kung'oa nini? Sugu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba kuna kitu lazima kipite hapo, lakini kile ule mkwaruzo sasa utakaokuwa unapita hapo ndio utakuwa unakumbana na ule uchungu utakaokuwa nausikia mimi ndani. Sasa ule uchungu ndio utakaonifanya kusema kwa hali hii mimi sitaki tena hii. Mimi nataka kuyaishi maisha fulani, nataka kuingia katika hatua fulani. Nataka, yani maamuzi ya inawezekana ndio umesikia neno, inawezekana ndio umesikia mahubiri, lakini maamuzi yako yatakayotokana na mahubiri yao yawe yametoka ndani. Ndio maana leo unakuta watu wana toba ya kila leo, lakini hawana maungamo, kwa sababu sasa yale yanakuwa yamebaki kule ndani ambayo yanaendelea kufanyika. Shetani anakaa tu ananyamaza kwanza kwa muda fulani, kisha anakuja tena, anapita mule mule, anaanza tena kufanya kazi. Unashangaa mtu leo yuko hivi, baada ya muda fulani yuko. Yaani watu wamekuwa sio wa kutegemewa hata na Kristo mwenyewe. Ndio hiyo nasema kwamba hata nikisema hata na Kristo mwenyewe ni kwa sababu hata sasa Kristo anafikiria akamtafute nani amkabidhi kazi yake kufanya. Lakini kwani hakuna watu waliookoka? Kwani hakuna watu ambao ni watumishi wa Mungu? Kwa nini anatafuta watu? Natafuta watu kwa sababu Tumepoteza uaminifu wetu kwake. Yani anashindwa kutuamini. Kwa nini anashindwa kutuamini? Kwa sababu hatuna maamuzi ya ndani ya kile tunachotaka. Na maamuzi ya ndani hayawezi kutoka bila kusuguliwa. Uchungu upatikane. Na wakati tunaposuguliwa, uchungu ukianza kutokea tu kwamba hivi anafikiria kanisa ni lile tu peke yake. Makanisa yako mengi. Wacha nitafute mahali pengine nikakae nipate kupumua. Na ni jiwe lililetwa kwako likusugue. Unarusha unasema sitaki tena. Na nikae hivyo hivyo. Kwani nimeshindwa kuvaa viatu? Ule uchungu ambao unaosikia unakufanya unatupa mateke, unaacha, unaenda. Lakini je, hayo umeenda? Usugu si uko pale pale? Kwani ndio umeondoka? Maana jiwe si umeliacha kule. Kwa hiyo sasa tunafika mahali Kristo mwenyewe pia anashindwa kutuamini, hatuelewi. Tunashindwa tunakuwa hatuaminiki mbele zake. Sasa ndio anasema hebu ngoja niwaache hao wa kwanza. Ngoja nikatafute, lakini kule nje kuna watu ambao wameshachoka na dhambi, ambao hawajaokoka. Naweza nikajipatia mmoja kule. Ndio nashangaa anaenda akiingia hapo akikuta mmoja ambaye amechoka, akimkamata hamwachilii. Jana nilikuwa mahali kwenye kikao, tulikuwa ni kama semina. Huyo mtumishi alikuwa anatufundisha, alitoa ushuhuda wake, nikasema wow. Nikasema neema Mungu inatosha. Akasema mimi nimeokolewa katikati ya jamii ya Waislamu, kwenye kijiji cha Waislamu hakuna Mkristo hata huyu mmoja. Na niliokoka kwa sababu alikuja mtu akahubiri injili pale, mtumishi. Kweli waliokoka watu karibu 70, 90, sio wangapi wengi. Na kanisa akaanza. Alianza kanisa na mimi nikawa mmoja wao ambaye nimeokoka. Baada ya miezi miwili mitatu, Waislamu waliinuka. Wenye ndugu zao pale, wenye wake zao, wenye waume zao, wenye watoto wao. Kanisa likafa. Watu wote wakarudi kwenye Uislamu. Na mchungaji mwenyewe akaona ndo mambo gani haya, huyo akaondoka kaenda. Akabaki yeye huyo Muislamu peke yake alikuwa ameokoka. Akabaki hapo. Hana mwalimu, mwalimu wake kamwacha, kabaki peke yake. Akabaki tena akasema ilikuwa sio Biblia niliokuwa nayo, nilikuwa ni Agano Jipya tu. Ndio nilibaki nalo nikijifunza. Akabaki akakaa mwenyewe sasa anajifunza. Akakataa asirudi kwenye Uislamu. Kwa hiyo Mungu hakumwachilia, ndo hapo akamkamata. Sasa ile yeye anajifunza kwenye Biblia, Roho wa Mungu anakuja usiku anaanza kumfundisha na kusema naye. Kwa hiyo aliishi katika kufundishwa huko mpaka anasema mimi nimetoka katika familia maskini, sikusoma. Mimi ukiniambia habari ya kusoma mimi sijui. Lakini sasa hivi ulimwengu unamtegemea kwenye Injili, Kiswahili na kwa Kizungu. Sasa niulize, alifundishwa na nani? Ndio mimi nikiwaambiaga kwamba nani anafundisha watu kutenda dhambi? Kama Roho wa Mungu hawezi kutufundisha yale yaliyo ya kwake, ni kwa sababu anaweza. Alifundishwa na Roho wa Mungu na sasa ni mwalimu anafundisha. Atakuja kutufundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mwalimu anafundisha, anategemewa na wazungu, yeye akiwa Mtanzania, hajaingia darasa la kwanza. Lakini ni kwa sababu gani? Alipokuwa anasuguliwa, aliruhusu jiwe likamsugua. Kipindi cha kusulubishwa kwake, maandalio ya kusulubishwa, kwa sababu kile kipindi ambacho tena mchungaji wake alimkimbia, maana hata hajui mpaka leo mchungaji anaenda kumtoa wapi, hajui. Labda kuna siku atakutana akitoa ushuhuda, ndio aseme jamani, ndio mchungaji wako, kama alivyotushuhudia yule Damas hapo, akisema aliona mtu anatoa ushuhuda pale kwenye madhabahu, kumbe yeye ndio alikuwa mwalimu wa huyo. Ndio akasema mimi wakati ametembea masaa 6 na miguu akienda kwenye mkutano huo bila kujua anaenda kukutana na mwanafunzi wake ambaye ashakuwa mkubwa kwenye injili. Kwa hiyo Mungu anapotupitisha katika kipindi cha usulubisho wetu, ni wakati wa mtu kufanya maamuzi yatokayo rohoni, sio mzaa ambao tunaofanya kwamba wiki ijayo atakuja tena Helena atasimama atafundisha, wiki nyingine atakuja Helena atasimama atafundisha. Sio hivyo. Ndio vile ambavyo hata wale wanafunzi wa Yesu walifikiria kwamba watakaa na Yesu siku zote, wakifikiria habari ya ufalme, kujenga mazingira ya kukaa, nani atakaa kwenye nafasi gani, nani atakaa kwenye nafasi gani.
Si turuhusu. Mama yule anasema waruhusu watoto wangu wakae, mmoja akae hivi, mmoja. Wanawaza ufalme wa duniani, lakini hawakuwaza kwa sababu hawakujua kilichokuwa mbele yao ambacho kilihitaji wakubali kukaa chini kipindi cha maandalio ya usulubisho wao, ili waweze kuingizwa mahali ambapo wataweza kuishi rohoni. Unafikiri kama hawakukaa wakafanyiwa yale maandalio ya usulubisho wao, wangeweza kusimama kipindi kile cha Matendo ya Mitume? Ile agano jipya la kuanzia Matendo ya Mitume lisingekuwepo, wangekuwa wamefeli. Na kama wanafunzi wa Yesu wangekuwa wamefeli, maana yake na maana Mungu angefanya plan B tena, ama angefanya nini? Kwa sababu hao ndio walikuwa wanawategemea, na sisi ndio Mungu anatutegemea. Na kama anatutegemea, kwa hiyo tunataka Mungu afanye plan B? Hapana. Ina maana ni sisi tuwe tayari tufanye maamuzi, maamuzi ambayo yatatengeneza mazingira ya kutaka kwetu. Tuondoke kwenye hali ya kutokuweza. Sio kwamba mtu